Kama ilivyo ada, tunajua vizuri kuhusiana na pale ambako timu inatawazwa kwa mabingwa kabla ya muda, kwa maana kwamba pale ambako timu inakuwa imeweza kuwa mabingwa wateule na wamesaliwa na michezo kadhaa mikononi ama michezo ya kumalizia ili kuweza kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara, kama ambavyo Simba walitawazwa kwa mabingwa wa 2019 na 20 kwenye mchezo wa Tanzania Prison, na kuanzia hapo alisalia na michezo 6 na sasa hivi amesalia na michezo 5 mara baada ya kumalizana ule mchezo wa Ndanda Sports Club ambao ulipigwa pale Nangwanda sijaona siku ya jana. Mara baada ya hapo ni kwamba Ndanda walikuwa ndo timu ya kwanza kucheza na Simba tangu walivyotangazwa kuwa mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na wanakabidhiwa kombe hilo tarehe 8 pale katika uwanja wa Namungo, kwa maana kwamba kule Lindi Ruangwa pale. Na hiyo pia itakuwa ni mara ya pili kwa Simba kupitia kwenye lile gwaride la heshima ama Gwaride of Honor, na hii itakuwa ni kwa heshima na ni kawaida kama nilivyokuambia kwamba hata kwa wenzetu huko barani Ulaya na wenyewe pia Liverpool sasa hivi wakiingia kwenye mchezo wao kama walivyoingia kwenye mchezo wa Aston Villa, walipigiwa hiyo Gwaride of Honor ama gwaride la heshima ambalo mara zote linafanywa hivyo kutokana na heshima kwa mabingwa wateule kwa kipindi hicho, na mpaka wamalize ligi watakuwa wanapita kwenye hilo gwaride la heshima. Na kwa kiasi kikubwa hii ni utamaduni ambao upo hata kwa wenzetu, na hapa Tanzania pia tulishuhudia kwa mara ya kwanza katika msimu huu wa 19-20 Ndanda wakipiga hilo gwaride la heshima kwa wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakipita katikati yao wakiwapigia makofi, na ilikuwa ni moja pia kati ya kitu kizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki na hata wachezaji waliokuwa wakikatiza katika gwaride hilo la heshima, huku wakionekana kusalimiana, kuchekeana, kufurahiana hapa na pale, wala hakukuwa na baya lolote. Mara baada ya hapo Mohamed Dewji aliposti video ama clip iliyoonyesha hilo gwaride la heshima na kuandika, kabla ya mchezo wa Simba walipewa heshima, gwaride la heshima, Gwaride of Honor na Ndanda Sports Club mara baada ya kutoa ubingwa. Asante kwa heshima kubwa mliotupa. Hii ni moja kati ya kitu ambacho alikiandika pia kupitia ukurasa wake wa Instagram mara baada ya kuweka video hiyo ambayo ilishutiwa na Azam, na kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vilifanyika kwa uzito wa hali yake. Na hata pia Haji Sunday Manara naye aliweza kuweka video hiyo na kuandika, champions, mabingwa, wafalme, waite utakavyo, ila hao ndio watawala wa soka la nchi hii. Popote ulipo simama kutoa salute kwa mabingwa wa taifa hili. Ni moja kati ya kile ambacho alikiandika pia kuendana na uhalisia wa kile ambacho kilifanyika, lakini kile ambacho kilistahili kufanyika, kwa maana kwamba kilifanyika kuendana na matakwa ya kile ambacho kinastahili kufanyika kuendana na uhalisia, lakini utaratibu ambao mara zote umekuwa ukitumika kama sehemu ya kuwapa heshima wale walioweza kutawazwa kwa mabingwa katika ligi husika mapema zaidi, tofauti na ilivyo. Na ndivyo ambavyo hali imeweza, kwa maana kwamba Simba walitoa ubingwa akiwa na alama 79 na baada ya kutoka sare ya kutokufungana ni suluhu ya 0-0 na Ndanda, maana yake wamefikisha alama 80 kutoka msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho pia kinaendelea kuweka katika mazingira mazuri pale kileleni, kwa maana kwamba kuendelea kuongeza namba. Lakini kuhusu ubingwa naye wanakabidhiwa kikombe chao ama wanakabidhiwa ubingwa wao pale katika mchezo dhidi ya Namungo. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo pia ambao nadhani utastahili kuweza kufuatiliwa vizuri, na kwa heshima hiyo inaonyesha kiasi gani kwamba nasi pia tunatambua utaratibu unaoendelea na unaotakiwa kufuatwa kadiri ambavyo mambo na vitu vinakwenda, na hiyo ndio ambayo kwa kiasi kikubwa imeweza kuleta mara nyingine heshima, lakini ule utaratibu na yote ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka mchezo huu ulimalizika kwa suluhu ya kutokufungana. Licha ya hivyo ni kwamba Ndanda wanapambana kuweza kusalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa na chenyewe pia kina tazamo kwa jicho la tofauti ili kuweza kuona namna na jinsi ambavyo mambo yanakwenda, na hii ni moja kati ya mtazamo mkubwa pia ambao nadhani unaweza ukawa na aina ya vitu ambavyo vinatazamwa kwa maana kwamba ule ukubwa na kukua kwa ligi kuu, lakini pia kuendelea na kuangalia namna gani ya kuweza kuwa na mabadilishano ya hapa na pale. Kumekuwa na ushindani wa hali ya juu licha ya kwamba Simba anatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kuna ushindani mkubwa sana kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu, na ushindani huu umeweza kuoneshwa katika nafasi tofauti tofauti, licha ya kwamba kumekuwemo na sintofahamu za hapa na pale baada ya corona, lakini hiyo haikuzuia kuweza kuendelea. Imani kuu ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kuionyesha kwa Tanzania na kuipeleka moja kwa moja imesababisha ligi kuu kuweza kuendelea, na ndio kwanza tuko vizuri, tunaendelea na bingwa tayari ashakwisha kumfahamu. Kwa tutamaliza malizia tu ligi hapa. Mara baada hapo dirisha la usajili litafunguliwa mwezi Agosti tarehe 1 mosi pale, na mara baada ya kufunguliwa nadhani timu mbalimbali zimeshakwisha kufungua macho katika kona mbalimbali na kuweza kuona jinsi na namna ambavyo wanahitaji, ni mchezaji gani ambaye watakuwa na muhitaji, ni mchezaji gani ambaye watakuwa na uhitaji naye katika msimu unaokuja wa 2021. Na kwa mara nyingine tena manake wataingia sokoni kuweza kuona nani wanamlipia shilingi ngapi, kwa sababu wamekuwa na muda mrefu sana wa kutazama aina ya wachezaji wanaohitaji kutokana na mapungufu alionayo. Ametajwa majina mengi hapa, wakina Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Coastal Union wakihitajika na Simba na Yanga, lakini mara zote tutaingia mwishoni sasa kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika, kama watafanikiwa kuweza kufanya hivyo ama kutakuwa na nini ambacho kwa kiasi kikubwa mambo yatachukua nafasi na kuweza kuona namna gani ya kuweza kuweka mambo sawa kadiri ambavyo yatakuwa yana ule ustadi na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Lakini yote kwa yote nadhani kuna kitu cha kujifunza pia kwenye hii hali inayoendelea, kwa maana kwamba hichi kipindi ambacho tumekipitia, nadhani TFF ama wahusika ndio kuona namna ambavyo wanaweza wakaongeza ubunifu katika upangaji wa ratiba zao, lakini pia kuwa na zile ratiba kwa maana kwamba wawe na wakati pia wa dharura kwa haya yanayotokea majanga tofauti tofauti. Nadhani sasa hivi kutakuwa na hiyo heshima ambayo nadhani itaweza pia kuturejesha katika wakati mwingine mzuri zaidi wa kuona namna gani ya kuepuka baadhi ya vitu ambavyo huenda vikawa vinaweza kuathiri ama kuleta madhara pale pindi ambako kunaweza kutokea majanga, yani kuwa na nyakati za dharura tofauti na kipindi ambacho kilipita tulikuwa hatuna ama hatuna experience yoyote na matukio ama majanga ya mlipuko ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo hata wakati wa kuja kufanya maamuzi isingalikuwa ni Mheshimiwa Rais ambaye nadhani alifikia katika kwenye mustakabali mzima, nadhani ingekuwa ni vigumu zaidi kuweza kuona namna gani ya kuipata hii hatua ambayo tupo kwa sasa hivi. Licha ya hivyo ni kwamba nadhani tuko mahala pazuri na mambo yanakwenda kadiri ambavyo tulishuhudia kile ambacho kilichukua nafasi, na nimetazama kwa kiasi kikubwa pambano la Simba dhidi ya Ndanda, nimetazama kwa pambano la Biashara United dhidi ya Young Africans. Ndanda ndio walikuwa wenyeji wakaribisha Simba. Pambano lilikuwa la kiwango cha aina yake, lakini nadhani pia shirikisho la soka lina kazi ya ziada ya kutazama tena hivi viwanja, kwa maana kwamba kwa aina ya michezo ambayo imekuwa ikichezwa hakuna ladha ya soka kutokana na aina ya viwanja, picha ikiridhisha hata kidogo, na mpira imekuwa ni ya kubutwa butwa kwa sababu mpira haukai chini. Tutazama wachezaji kama Deogratias Kanda akimwangalia Miquissone pamoja na wenzake Chama walikuwa wakijitahidi kuweza kuweka mpira chini, lakini mara zote nadhani ilikataa kutokana na aina ya viwanja walikuwa wakitumia. Timu kongwe hapa nchini Simba na Young Africans ni kama zinategemeana katika matokeo, kwa maana kwamba kile ambacho kilitokea mechi zao za ligi kuu Tanzania bara ambazo wamecheza jana Jumapili Julai 5 katika viwanja tofauti. Young Africans waliokuwa ugenini kucheza dhidi ya Biashara United, mechi yao ilimalizika kwa suluhu ya kuweka rekodi ya kuvuna point moja kwa mara ya kwanza katika uwanja wa CCM Karume mkoani Mara, kwani walishindwa pia kufanya hivyo msimu uliopita. Young Africans walionekana kuanza katika kiwango cha chini kuliko wapinzani wao Biashara United, pengine ni baada ya kuumia kwa kiungo ufundi Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima Ambaye alitoka dakika ya 8 kipindi cha kwanza na nafasi yake kuingia Abdul Aziz Makame Bui. Mara baada ya Niyonzima kutoka Young Africans walionekana kukosa ubunifu na haswa pindi walipokuwa wanashambuliwa kuwa na mpira, kwani walikuwa wakipoteza kwa kunaswa na wachezaji wa Biashara United na hata kushindwa kufanya mashambulio ya maana dakika 45 kipindi cha kwanza, wakati Young Africans wakionekana kushindwa kucheza vizuri katika kipindi cha kwanza. Wapinzani wao Biashara United katika, kama wangekuwa makini wangefanya ama wangefunga bao la kuongoza, kwani walitengeneza nafasi tatu za wazi lakini walishindwa kuzitumia mara baada ya mbili kutoka nje na moja kupanguliwa na kipa Farouk Shikalo ambaye alikuwa imara golini. Katika kipindi cha pili Young Africans mara baada ya kufanya mabadiliko ya kuwatoa Kevin Patrick Ondana, Dutra Munchimbe na Faisali Salum Mtoto na Deus Kaseke, huku nafasi zao zikichukuliwa na Mrisho Alfan Ngasa, Patrick Sibomana, Tariq Saif na Eric Kabamba aliyevaa jezi namba 11 alionekana kuimarika na kucheza vizuri kuliko kipindi cha kwanza. Young Africans walionekana kuimarika kwa kufanya mashambulio ya hatari ikiwemo faul iliyopigwa na Sibomana dakika 76 ambayo ilikwenda kugonga goli la Biashara United na kumkosa mchezaji mwingine wa kumalizia kabla ya shambulio hilo kuokolewa. Young Africans wanaendelea kuimarika mbali na kufanya mashambulio ya mara kwa mara ambayo yaliokolewa na wachezaji wa Biashara United ambao walionekana kuwa fiti kwa kutumia zaidi nguvu, waliweza kutawala mpira tofauti na kipindi cha kwanza walipokuwa wakipoteza mara kwa mara. Kwa upande wa Biashara United walionekana kuwa na nidhamu sana kipindi chote cha mchezo. Walipokuwa na mpira walikwenda kushambulia kwa pamoja kama timu, huku safu yao ya ushambuliaji ilikuwa ikiongozwa na Ramadhani Chombo Redondo na Atu Peregrine ambaye pia alionekana kuwa mwiba wa mabeki wa Young Africans, kwani walikuwa wakiwasumbua mara kwa mara. Wachezaji wa Biashara United waliendelea na nidhamu hiyo hiyo hata kwenye kuzuia mashambulizi ya Young Africans, kwani walikuwa wanatumia nguvu hata wakati mwingine kucheza rafu nyingi kwenye eneo tofauti na uwanja, jambo ambalo pia liliwafanya baadhi ya wachezaji wa wapinzani hao kuingiwa na uoga. Lakini kwa matokeo hayo Young Africans wamefikisha alama 61 wakicheza mechi 33 na Biashara United wapo wao matokeo hayo pia waliyofanya kufikisha alama 45 na kupata nafasi ya 9 wakimshusha Tanzania Prison Mjelajela waliokuwa katika nafasi hiyo na point 44. Wakati huo huo pia uwanja wa Nangwanda sijaona Mtwara kulikuwa na mechi nyingine kati ya Ndanda waliokuwa wanakaribisha mabingwa wa ligi kuu Tanzania Bara Simba Sports Club. Mara baada ya pigani kupiga kipindi cha kwanza, timu hizo zilirejea kipindi cha pili ukiwa hakuna mabadiliko yoyote. Dakika 56 Ndanda walipoteza nafasi ya ilitangulia Simba baada ya kuchonga cross kutoka upande wa kulia. Omar Mponda alijitwisha kichwa ambacho kilitemwa na Aishi Salum Manula, wakati ambao mabeki wakizubaa mpira ule ukamkuta tena Abdul ambaye alipiga shuti na Manula kalicheza tena kwa mara nyingine. Ilikuwa ni fantastic save, performance ya kiwango sana kutoka kwa Manula. Inawezekana ni mchezo wake mwingine bora kwa ligi kuu Tanzania Bara. Ndanda walionekana kurejea kwa nguvu ile ile walioanza nayo kipindi cha kwanza, huku wakitegemea Kigi Makasi, Taro Fodald na Abdul Razak Mohamed kuchezesha timu katika eneo la kati mwa uwanja. Lakini pia dakika ya 66 ilifanyika mabadiliko ya kwanza katika mchezo huo ambako iliwahusu Simba kwa kumtoa Wawa Pascal Seji, nafasi yake akaingia Kiraka Erasto Danioni ambaye pia hata katika dakika mchezo uliopita kombe la FA dhidi ya timu yake ya zamani ya Azam alianzia bench. Simba walifanya tena mabadiliko dakika mbili baadaye na kumtoa John Raphael Bocco kuingia kinara mabao wa ligi kuu Tanzania Bara Meddie Kagere ambaye hivi karibuni pia kasi yake ya ufungaji inaonekana kupungua. Dakika 71 Simba walifanya tena mabadiliko kutoka Luis na kuingia Saidi Hamisi Ndemla. Dakika moja baadaye alitoka kiungo Kibrazil Fraga akaingia Mzamiru Yassin. Ndanda nao walifanya mabadiliko ya kumtoa Omari Mponda na kuingia Omari Ramadhani aliyevalia jezi namba 7 mgongoni ila kuongeza nguvu katika safu yao ya ushambuliaji. Dakika 80 wakafanya mabadiliko ya kumtoa Vitalis Mayanga na kuingia Hussein Javu, huku Simba wakimaliza hesabu katika mabadiliko yao na kumtoa Chama na kuingia Hassan Dilunga HD. Pamoja na timu zote mbili kufanya mabadiliko hayo, dakika 90 za mchezo hapakuwa na timu iliyopata bao, hivyo walazimika kugawana alama moja moja. Kabla ya kuanza kwa mchezo huo, Ndanda ambao ni wenyeji walazimu kujipanga katika eneo la wachezaji la kuingilia, wakisubiri kikosi cha Simba wakiwa wamejipanga mstari miwili ili kipite kati, ikiwa ni ishara ya kuwapa heshima yao. Ni kawaida kilichotokea kabla ya mchezo kuanza katika ligi mbalimbali za soka, timu iliyotoa ubingwa ikiwa na michezo mkononi kupigiwa makofi pongezi kwa kile ambacho wamekifanya. Inaitwa Gwaride of Honor ama gwaride la heshima. Hiyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Mara zote endelea kutufuatilia pia kupitia hapa. Mara zote unaweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Lakini batani nikwambie shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi, kwani wewe ni miongoni mwa wanafamilia wakubwa sana wa Dream Online TV. Niendelee kukuhakikishia mazingira mazuri ya taarifa mbalimbali ambazo zinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado. Mara baada ya hapo utaweza kuacha maoni yako moja kwa moja, nami nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuyaandika. Gwaride of Honor kwako umelionaje kutoka kwa Ndanda kwenda kwa Simba? Na bado michezo mitano itaendelea kufanyiwa hivyo hivyo mpaka ligi inamalizika.